Yes, hello my cousins. Kiongozi hapa. Naona kuna mama wengi sana wa watoto wana inbox wanasema niwasaidie kupelekea watoto wao nyumbani. But we all know kupeleka watoto nyumbani saizi ni ngumu sana. Mtoto mwenye hana document, kama mtoto hana documents kumpeleka nyumbani, yani tuseme ni almost impossible. Almost impossible. Juu lazima mtoto akuwe na document kuonesha wewe ndo mamake. Juu wanafanya hivi kuzuia child trafficking. Unaona? Lazima mtoto aidha akuwe na notification ya hospitali, mtoto akuwe na birth certificate, ama mtoto akuwe na igama. Ama kuna another way ya embassy. Embassy huwa wana organize DNAs every year, wana organize, wanaita mama wote pale, wanawafanyia DNA, wana confirm mama ndio DNA ya mama na mtoto zina match, then they issue travel document ya mtoto. Bila hiyo ni ngumu sana. Hata hawa watu wa street, unaona sasa hivi mpaka saa hizi kwa street kuna karibu wamama wangapi? Watatu wako pale kwa street na watoto. Wamekaa hapo miezi na miezi, lakini bado imekuwa ngumu wao kwenda nyumbani na watoto juu hawana DNA. Mwenye tu aliangukia mambo ya DNA ni ule Konje, alikuwa mtoto wa Pakistani. It was just a luck, alikuwa amefanyanga DNA yake kitambo, results zikakuja, kumpeleka kwa embassy results zilikuwa zishakuja, yeye akatolewa travel document yake akaenda nyumbani. Ama unless mama akuwe ni mgonjwa na ni very emergency anafaa kwenda nyumbani. So from hapo hivyo nayo the government wanaweza ingilia. But bila hiyo ni ngumu sana. Yaani mtoto bila document, ikiwa unapanga kuzaa mtoto hapa Saudi Arabia, please hakikisha mtoto wako ako na document. That's the advice. Alafu kuna wamama karibu wamama wanne, they were arrested na wakapelekwa nyumbani. Walipelekwa nyumbani na wakaacha watoto wao huku. Sasa wanashinda inbox wakisema mimi sitaki kuwasaidia. We imagine ukikuwa Saudi Arabia na mtoto wako kumpeleka hiyo Kenya ni ngumu. Na sasa imagine wewe uko Kenya na mtoto wako ako hapa. Imagine. Eh? So sometimes we need to understand these things. Eh? We need to understand these things. Eh? Alafu sometimes mimi tu pale nikusaidia tu. Mi sina authority yote ama power zozote. Mi nikusaidia tu na kupush push hapa kule hapa kule. I just help where I can. Ama namna gani? Otherwise mazee, you are welcome. Date 8 mwezi wa 8 inaitwa nane nane. Pale kwa Kiongozi birthday party. Theme itakuwa ni high school edition na dress code itakuwa ni school uniform. Kiingilio ni 50 peke yake. Si karibuni sana.